Kuna watu ambao ni washabiki wa Mkojani wametuletea malalamiko mengi sana kwamba nyinyi mmekurupuka kwenda kukosoa, lakini mnatakiwa bwana mrudi mkatazame movie. Movie yenyewe inaitwa Iqra. Sisi tuwaambie kwamba hatuwezi kutazama movie kwa sababu kwanza movie katika dini yetu ya Kiislamu ni haramu. Hawa wote wanaotengeneza movie, wanaoigiza movie wapo katika makosa na wanapata madhambi na wapo katika haramu. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukaa chini tukaangalia kitu cha haramu eti kwa sababu huko mbeleni kuna kipande kizuri ambacho kina mafunzo. Hatuwezi kufanya kitu hicho. Katika kitabu Al-Muwatta kuna maneno yamepokelewa ya Luqman alayhi salam akimwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mwanangu, jalisil ulama kana ulama wazahimuhum birukubataik, songamana nao kwa miguu yako, yani usikubali kuwa mbali na ulama. Kana ulama, usijitenge na ulama. Kwa nini? Kwa sababu kukaa na ulama unapata kujifunza mambo ya dini. Kukaa karibu na mashehe, kukaa karibu na mamufti, unajifunza, unapata kujifunza mambo yanayohusu dini yako. Kwa hiyo sisi hatuna muda wa kwenda kutazama movie ya Iqra eti ili tujifunze. Hakuna hicho kitu, kwa sababu kutazama movie na kuact movie ni haramu, na mtu anayesema ni halali alete dalili ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema ni haramu? Kwa sababu watu wengi wameacha kusoma dini yao, watu wengi wameacha kuhudhuria katika vikao vya kielimu, eti tupo tunatazama movie. Hizi movie pia zina mafunzo, zinaelimisha watu. Alikwambia nani? Hii Qur'ani imeletwa kwa sababu gani? Allah anasema kul hadhihi sabili ad'u ila Allah, waambie hii ndio njia yangu ninalingania kwa Allah, ala basira, kwa elimu. Uislamu unalinganiwa kwa elimu. Uislamu hauendeshwi kwa jahali, kwa ujinga. Kwa hiyo hawa wafuasi wa huyu bwana Mkojani ni kwamba kitendo wanachokifanya ni kitendo cha haramu, kwamba hiyo movie yote anayoact ni haramu na ni haramu kutazama hiyo movie, na sisi hatuwezi kurudi katika hiyo movie kwenda kutazama. Kwa nini? Kwa sababu kutazama movie kwa Muislamu ni haramu. Eti tutazame tutapata mafunzo. Alikuwa anaelimisha watu. Kuelimisha mtu ni aende akakae chini asome. Hakuna kufanya maigizo eti umuelimishe mtu. Hakuna dini hiyo. Ndio maana Luqman akamwambia mtoto wake, jalisul ulama, kana ulama. Ukikaa na ulama utapata ilmu. Kana ulama utapata ilmu. Lakini si wewe ukakae na wasanii eti uwe mshabiki wa msanii utajifunza. Ujifunze nini? Ujifunze dini? Utajifunzaje dini wakati mwenyewe dini haijui? Yaani sawasawa na mlevya, yaani kipofu amuongoze kipofu mwenzake amvushe barabara, inawezekana? Haiwezekani. Kwa hiyo watu wakae chini wasome. Kuna msheda anasema tarauna bilbasar wala tarauna bilbasira. Watu wengi wanaona kupitia macho lakini hawaoni kupitia elimu. Kuna tofauti ya basar na basira. Basar ni macho, basira ni elimu. Unapokosoa watu wanasema huyu anakuwa na husda. Si husda. Umuonee husda nani? Sisi tumuonee husda nani sisi? Sisi kazi yetu ni kufikisha kama Mtume alivyosema, mnapoona jambo ovu, maraa minkum munkara falyughayyiruhu, ukiona jambo ovu basi libadilishe. Ilibadilishe kwa mkono wako, kama huwezi zungumza, huwezi chukia. Lakini Mtume anasema kuchukia manake imani yako wewe ni dhaifu mno. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutazama hiyo movie, lakini watu hawa wanaoigiza movie tunawaelekeza kwamba wao wanatakiwa warejee kwa Allah na waachane na kazi zao, kwa sababu ni kazi za kuwapoteza vijana. Watu hawajishughulishi na dini, watu wamejishughulisha na season na comedy na mamovie haya.